Wote hapa tumetoka mkoani.
Ndio.
Hakuna mwenyeji wa Dar es Salaam hapa.
Yes.
Wewe kama umetoka Iringa, umetoka Mbeya, umetoka Mwanza, umetoka wapi? Kule unakotoka sehemu nyingi zina miungu.
Ndio.
Huo ndio ukweli, watu wa Mungu.
Yes.
Kuna miungu ya ukoo ambayo mlikuwa au walikuwa wanaiabudu.
Kweli.
Unapookoka unatengwa. Unapookoka unahamishwa, sawa. Deliverance ni lazima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni lazima. Utashangaa, mimi nimeokoka, mimi nina mke, mimi nina watoto, kwa nini mimi ni mzinzi? Natafuta nini huko?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sipendi na mke wangu na watoto wangu, lakini mimi ni mzinzi, tena mimi mtumishi wa Bwana,
Ndio.
inakuwaje? Ardhi imeachama, inafumbua kinywa. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Hesabu sura ya 26 mstari kuanzia wa 10. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora. Mkutano huo ulipokufa, wakati moto ulipowateketeza watu 250 nao wakawa ishara. Ardhi inatoa hukumu.
Ndio.
Naomba nikusomee tena Hesabu 26 mstari kuanzia wa 10. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora. Mkutano huo ulipokufa, wakati moto ulipoteketeza watu 250 nao wakawa ishara. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Kulikuwa kuna mabishano kati ya Kora na Musa.
Ndio.
Kora anasema huyu Musa anatuambia nini? Kama ni Mungu na sisi tunaye, asitupeleke peleke, asituendeshe endeshe. Nchi ikagawanyika. Kuna watu wa Kora, kuna watu wa Musa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakuongea na Kora, hakuongea na Musa, akaongea na ardhi.
Ndio.
Akasema, ardhi, angalia mabishano haya.
Yes.
Ardhi, toa hukumu.
Ndio.
Ardhi ikapima kati ya Kora na Musa, nani mwenye haki, nani anaonewa?
Yes.
Ardhi ikasema hapana, Kora ana makosa.
Ndio.
Ardhi ikafungua kinywa, ikameza watu wa Kora 250
Yes. Wote.
wamemezwa. Bwana akaachilia na moto.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.